Lakini nawajua wale niliowachagua. Ili andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambieni kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeyote atakayempokea mtu yule niliyempeleka anipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyenipeleka. Nimetamani mno mno kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambieni, yale maandiko yaliyosema aliyehesabiwa pamoja na wahalifu yananihusu mimi, na hayana budi kutimizwa. Naam, yale yaliyoandikwa kunihusu yatatimia. Amin, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti.
Bwana, ni mimi Rabi?
Ni mimi Rabi?
Yohana, muulize Bwana, ni nani amtajaye?
Ni nani mtajaye?
Ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpatia. Uyatendayo yatende upesi. Sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake, naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara.
Kwa hiyo sikula mkate.
Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, kama vile nilivyowaambia Wayahudi, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Kadhalika hivi sasa nawaambieni ninyi, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Bwana, unakwenda wapi?
Mimi niendako wewe huwezi kunifata sasa, lakini utanifata baadaye.
Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Bwana, tazama, nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amin, amin nakuambia, jogoo hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Nilipowatuma mwende bila mfuko wala mkoba, mlipungukiwa na kitu? Lakini sasa nawaambieni nyote, Aliye na mfuko au mkoba na auchukue, na asiye na upanga auze koti lake akanunue upanga. Kwa maana anawaambieni yale maandiko yaliyosema, aliyehesabiwa pamoja na wahalifu, yananihusu mimi. Naam, yale yaliyoandikwa kunihusu yanatimia.
Bwana, pana panga mbili hapa.
Basi inatosha, twendeni bustanini kusali.
Ndipo Yesu akaondoka kuelekea kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake, na wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko akawaambia wanafunzi,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami kwa kusali, ili msiingie katika majaribu.
Baba, kama ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki cha mateso, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie.
Petro, Petro, Yohane, mbona mmelala? Mmeshindwa kukesha pamoja nami hata kwa lisaa? Ombeni msiingie katika majaribu. Kwa maana nawaambieni, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Na alipokuwa katika uchungu mkubwa, akaomba kwa bidii zaidi, na jasho lake likawa kama matone ya damu likidondoka ardhini.
Baba, kama ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki cha mateso, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie.
Baada ya kuomba, akawarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, wamechoka kwa huzuni.
Petro, Yohane, Petro, amkeni twendeni, kwa maana muda umewadia wa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa Wayahudi.
Wakati Yesu alipokuwa bado anazungumza, pakatokea kundi la watu wakiongozwa na Yuda, ambaye alikuwa mmoja wa wale wanafunzi 12.
Salam Rabi. Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu.
Bwana, tutumie panga zetu.
Petro, Petro, rudisha upanga wako mahali pake. Unadhani siwezi kumwomba Baba yangu wa mbinguni akaniletea mara moja majeshi 12 ya malaika? Lakini nikifanya hivyo, yatatimiaje yale maandiko yaliyosema mambo haya ni lazima yatimie? Je, mmekuja kunikamata kama mnyang'anyi, mkiwa na mapanga na marungu ili kunishika? Mbona siku zote niliketi katika mahekalu na masinagogi wakusanyikapo Wayahudi wote, hamkunikamata? Lakini haya yanatokea ili maandiko ya manabii yapate kutimizwa.
Usiku ule, baada ya kukimbia huku na huko, Yohane alienda kutoa taarifa kwa Mama Maria. Usiku huo mambo yalikuwa tofauti kwa Maria. Yohane akaja akikimbia kutoa taarifa kwa Maria.
Maria, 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 Maria.
Nini kimekupata? Nini?
Wamemkamata, wamemkamata.
Wamemkamata nani?
Wamemkamata.
Nani wamemkamata?
Yesu mwanao. Mwanao. Twende Maria.
Maria na Maria Magdalena wote wakashtuka, na wote pamoja na Yohane wakatoka kwa haraka ili kumfuata Yesu alipopelekwa. Sehemu ya tano. Yesu anahukumiwa kufa. Wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Petro akawafuata kwa mbali. Moto ulikuwa umewashwa katikati ya ua, na Petro akaketi na wale waliokuwa wakiota moto.
Huyu mtu pia alikuwa pamoja na Yesu.
Ewe mwanamke, simjui mtu huyu.
Pia ni mmoja wao. Kabisa kabisa, ni mmoja wao.
Oh.
Kwa hakika huyu mtu pia alikuwa pamoja na Yesu, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya.
Wewe mwanamke, sijui ulisemalo.
Na wakati huo huo alikuwa akiwa bado anazungumza, jogoo akawika. Yesu akageuka akamtazama Petro. Ndipo Petro akakumbuka yale maneno ambayo Bwana alimwambia, kabla jogoo hajawika leo utanikana mara tatu. Akaenda nje akalia kwa uchungu.
Yesu, Yesu, nimekosa mimi Yesu. Yesu, nisamehe, nimekosa. Nimekosa.
Kulipokucha, baraza la wazee wa Wayahudi, makuhani wakuu na walimu wa sheria wakakutana. Na
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.